Juu, alafu anashuka. Alikuwa serious mpaka asema kaannahu yundhiru aljaish. Vile alipokuwa akitusimulia hutuba ile, utafikiri alikuwa akizungumza na askari wanajeshi. Anasema tuliogopa, tulishtuka, msikiti mzima ulijaa simanzi. Na yeye alienda kuwasimulia tabi'in, na watabiina nao wakahofia, wakaogopa kweli kweli. Basi na sisi hebu tusimuliane hotuba ile, pengine na sisi tukaogopa, alafu baada ya hapo tukachukua mazingatio ndani yake. Mtume alianza kwa kusema ma min khalqin min adam ila qiyam saa, haikuwahi kabisa kutokea kiumbe toka kuumbwa mzee Adam mpaka kitasimama kiyama, kiumbe huyu ashawahi kuwa mtihani mzito kwa dunia na ashawahi kuwa fitna kubwa kwa dunia kama kiumbe huyu Masiha Dajjal. Nitakuelezeni kwa mbeleni, wajua Masiha Dajjal amefungwa, wajua Masiha Dajjal yupo tena, yupo toka zama za Mtume Muhammad, na wengine akasema toka zama za watoto wa Sayyidina Adam alikuwepo, wengine akasema toka zama za Nabii Musa alikuwepo. Sasa kiumbe huyu yupo, amefungwa, amedhibitiwa, lakini atachokozwa. Akichokozwa, sifa yake ana hasira nyingi, atakata kamba zile, na akishakata zile kamba ataingia ulimwenguni, ndo ataanza kudhihiri kuleta tabu zake. Na hivi sasa mbeleni tutakavyoona kufungwa kwake, yuko sehemu ya Asbahani katika mji wa Teherani, kuna kama kilomita 340 mbeleni huko Asbahani Khurasan. Kiumbe huyu yule sahaba Tamimu Dari alimkuta huko, na tuliambiwa vinu vile vya nyuklia Irani viko pale pia. Kile kipindi cha mwanzo yalipigwa mabomu kidogo, nikasema tayari anaanza kutaka kuchokozwa kiumbe kama huyu. Sasa sifa zake kwanza, Mtume akasema hakuna kiumbe ashawahi kuwa mtihani kwa dunia. Najua kuna viumbe hapa kati vimepita, wamepita Firauni na sera yake alidai uungu, akapita Namrud bin Kanaan, sera yake naye alidai uungu, lakini wote hawa hawakufanya miujiza. Na huyu naye atakuja na kuna mambo atakuja nayo, amewashinda wote waliopita. Kizazi kilichopita nyuma ni jilun samaa. Generation iliyopita ilikuwa ni kizazi cha kusikia tu na mambo mengi walikuwa hawayajui, lakini leo ni jilun basar. Kizazi cha leo ni kizazi cha kuona, na watu wanaamini sana kwa kuona. Tunaamini Mwenyezi Mungu yupo, lakini tunambaini kwa imani zetu, hatujamuona. Lakini huyu watu wengi watamwamini kwa sababu wataona, wataona na atakuja vipi. Ama karibu tutasimuliana habari hii. Kwa vile alipokuwa na shari kubwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, wama min nabiyyin illa wakad andhara qaumahu min fitnati almasiha dajjal, hakuwahi kupita mtume yoyote isipokuwa alikuwa akionya umma wake na mtihani mzito wa kiumbe Masihi Dajjal. Ni hivi sasa kuja kwake kuna ishara. Miongoni mwa ishara, dunia hii mnavyoiona itakuja kuingia katika vita. Hivi sasa ishaingia. Hivi sasa ukizihesabu nchi kwa haraka haraka ambazo zimeingia kwenye machafuko ni nyingi. Hivi sasa Sudan Kusini kuna vita. Hivi sasa Lebanon kuna vita. Sometime Yemen kuna vita. Palestina usiulize. Muisraeli ndio usiseme kabisa. Sometime Kongo na Burundi kuna vita. Lakini hivi sasa vita inayotrendi ni vita ya Iran. Sasa dunia ikiingia kwenye machafuko, ndiyo maana da'wa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi, cha mwanzo alipokuja duniani alikuwa akiwaunga watu wasipigane. Cha pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwingi wa hofu kwa Mwenyezi Mungu. Hii dunia haiamini, kwa sababu anasema ana wasaa, Mimi pamoja na kiyama. Yani anatuthibitishia mtume kuja kwake ni katika ishara za kiyama. Anasema mimi na kiyama ni kama hivi vidole viwili pacha tu. Yani kuja kwa mtume ni alama za kiyama. Wewe mwenyewe tizama, yeye ndo mtume wa mwisho, hakuna mtume mwingine badala yake. Bimaana mpango tena kuleta mtume na kuendelea maisha haya haupo tena. Kwa hiyo kuja kwa mtume ni katika ishara ya kiyama, kwa sababu yeye ndo nabii wa mwisho kabisa. Na hata tuliona wakati anakwenda Isra wal Mi'raj, alikutana na kibibi kizee kimezeeka kweli kweli, kimejireba kibibi hichi, mapaja yote wazi. Mtume aliuliza, mahadhihi alajuza, huyu kizee ni nani? Jibril akamwambia, lam yabqa min umri dunya, dunia ilikuwa mtoto mdogo ikawa kijana, hivi sasa dunia sio mzee, ni kikongwe. Haujabakia umri wa dunia hivi sasa isipokuwa ni kama umri wa mzee kama huyu. Mabwana, nakuambieni wallahi, tuko mwishoni mwishoni kabisa. Dunia imezeeka na kuondoka kwenyewe ndio huko sasa. Sasa basi, dunia itaingia katika machafuko, watu watapigana, nyuklia zitatupwa. Sasa mtume yeye alikuwa tabia yake, kwa sababu kuja kwake aliona dunia imeisha. Ndio maana itakiwa sisi Waislamu tupunguze mambo ya ushabiki, alafu tuwe na fikra. Unajua hakuna uchamungu bila kufikiri kabla ya kutenda. Matukio yetu yote sisi, fikra tuwekeni mbele sana. Mtume miongoni mwa mambo yake alivyoshuka ulimwenguni au alivyokuja ulimwenguni, fikra yake kubwa kumridhisha Mola wake, na hii dunia alielewa muda wowote inaondoka. Anasema idha hazama al-amr, akikutwa na jambo, mfano upepo ukali ukivuma tu, huyo anaingia msikitini, anaanza kwenda kuswali rakaa mbili, anaogopa pengine kiama kitakuja sasa hivi. Yaani nataka kukupa picha, mtume angekuwepo leo, hivi vita vinavyoenda trend katika ulimwengu trend, basi pia mtume vingempa pressure kubwa sana. Angalia matukio ya kawaida, akisikia tetemeko la ardhi tu anakimbilia kuswali. Nyote nyie mnajua khusuf na kusuf. Akitizama kupatwa kwa jua na mwezi tu anaingia msikitini, hatoki mpaka viachiane, anatoa hutuba. Mimi na wewe leo likija tukio la kupatwa jua na mwezi, ummati Muhammad tulivyoghafilika, tunaona ndio sehemu ya utalii, tunaenda kupiga na picha. Nilisikia mama mmoja katika redio akisema tukio lilitokea nafikiri Mwanza, watu wengi walienda. Asema nashukuru Mungu, sijui litatokea lini tukio hili, watu wamekusanyika pale, nimeuza chakula kwa wingi. Yani anaona kama ni kitu cha kufurahisha, kumbe ndio dunia pengine inaondoka hivi. Mtume matukio kama haya kidogo tu alikuwa anaogopa, na alikuwa akipita al-amakin fil mawatina, zile sehemu ambazo zilishuka kombora za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alikuwa uso wake unabadilika rangi na anapita haraka haraka. Alipita kwenye kisima ambacho kisima hiki alikunywa ngamia wa Nabii Saleh na watu wake walikuwa wakipita wakati anakwenda Tabuk. Anasema faqad marra an-nabiy biman ma'ahu min al-muslimin, wakati anakwenda safari ya Tabuk, pana kilomita 300 kutoka Hijaz. Alipopita kwenye kisima kama kile, alipita mbio, masahaba walikuwa hawajui, wakaanza kushangaa kama kuna picha ndio mtu anafanya selfie siku hiyo, asema jamani, hii sehemu kijiji kinaitwa Hijri. Ukisikia suratu Hijri ndio yale maeneo. Wakasema jamani, lazima tuweke kumbukumbu. Wakashuka wakachota na yale maji katika kisima cha Nabii Saleh. Mtume aliwakaripia, mnawezaje kudelay na kucheka na kusimama simama sehemu ambayo ishawahi kushuka hasira ya Mwenyezi Mungu? Piteni haraka na hayo maji mwageni, si kumwaga, na vyungu vunjeni, msishiriki chochote sehemu kama hii. Hii ilikuwa ni hofu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa pia hivi vita hivi ni katika ishara mbaya. Tunaendelea sasa. Ina maana hivi vita na sisi ilikuwa mpaka hivi sasa kila leo kunuti tu zitrendi katika mimbari, kwa sababu ni ishara mbaya mno, na kueleza ishara zenyewe. Dunia ikifikia stage Vita vikipiganwa, ukame utakuja, watu watakufa na njaa, mafuta hayatopatikana tena. Hivi sasa angalieni wenyewe, hata magari barabarani kama yanapungua vile, kuanzia 2000 na kitu mpaka 4000 kasoro mafuta. Hii ni habari ya hatari kweli kweli, na bado mambo hayajawa vizuri. Sasa ukame unakwenda unakwenda, mwisho inakuja vita ya dunia nzima, watu wataanza kuumwa na njaa. Hapo sasa kipindi hichi ndo ishara ile kubwa ya kiumbe Masiha Dajjal itadhihiri. Miongoni mwa mambo ambayo yanasababisha adhihiri, Mtume kayataja na hivi sasa yashaanza. La mwanzo kabisa, watu wakighafilika kumtajataja. Mkiona hutuba za Ijumaa zinazungumzia vyama tu, zinazungumzia upinzani tu, kukosoana tu, lakini hutuba kuhusiana na Masihi haitaji, basi hii ni katika ishara ya kutokea kwake. Na yeye anasubiri kipindi watu wameghafilika naye, kwa sababu akija atapata status na atapata watu na ataibuka kwa ghafla, kiumbe Masihi Dajjal. Dalili ya pili kuja kwake, kuna baharul mayit. Duniani kuna Red Sea na Black Sea, kuna baharul ahmar, kuna bahari nyekundu na kuna bahari nyeusi pia. Hii bahari nyeusi ikianza kupungua maji yake, hii iko Jordan, hii ni katika dalili za kumleta Masiha Dajjal. Lakini sio hivyo tu, kuna ainun Tabariya ndani ya Palestine. Kuna mto unaitwa Ainun Tabariya. Chemchemu hii ikianza kupungua yale maji yake ni dalili ya kudhihiri Masihi Dajjal. Na hii Ainun Tabariya wa Palestine imetekwa tayari na Israeli, ambacho wanasema ukikamatwa unaosha japo gari tu unakamatwa kwa sababu ya kuyalinda maji haya. Na hivi sasa wanasema wataalamu, yale maji hivi sasa yameanza kunywea, yameanza kuondoka yale maji. Hii ni athari kubwa. Lakini pia Mtume akasema nakhlatu Baisan. Nakhlatu Baisan ni tende ambayo ipo pale Palestina. Hii tende mitende yake ikiacha kuzaa, lakini mitende yake ikikosekana ile tende, ni katika dalili za kuja kiumbe Masiha Dajjal. Na wanasema Baisan nayo imetekwa na wameanza kuikata ile mitende na ule mtende unaanza kuondoka. Tamimu Dar radhiallahu ta'ala anhu ni katika sahaba walislimu, anasema zamani walisafiri wakaenda mpaka bahari ya Shamu, wakaenda mpaka Teherani, wakaenda mpaka huko Asbahani. Mkondo wa maji ukaja vibaya, wakapelekwa sehemu ambayo hawajatarajia. Wakati wamepelekwa sehemu kama ile, anasema tukamwona kiumbe ana nywele nyingi mwili mzima. Laqad dhananna annahu shaytan, sisi tukasema labda hili ni shetani hili. Tulimuuliza, kwani wewe ni nani? Kile kiumbe kikasema ana jasasa, mimi napeleleza tu. Unayempeleleza ni nani? Akatuambia njoeni basi. Akatupeleka mpaka katika kisiwa, tukaona kibanda. Kuingia ndani ya kile kibanda, ndani kuingia, tukamwona mtu amepigwa pingu, amening'inizwa mpaka mabegani. Yule mtu tukamuuliza, kwani wewe ni nani? Yule kiumbe akasema, mimi ndio Masihi Dajjal. Wewe ndio Masihi Dajjal? Naam. Akatuuliza maswali mengi. Hapo Madina yuko mtu ametumilizwa kuwa mtume? Mbia naam. Watu wamemkubali? Akasema la, wamemkataa. Akasema wangemkubali ndio kheri yao. Akauliza hayo maswali, Nakhlatu Baisana iko? Niambieni tende ya Baisani inapatikana? Wakamwambia naam, ipo. Akasema wakati wangu bado. Akauliza bahari nyeusi ipo? Maji yake yapo? Naam, baharul mayyit ipo. Wakati wangu bado. Hebu niambie, Ainu Tabaria upo? Chemchemi ya Tabaria Palestina ipo na maji yake yapo? Akaambia naam, ipo. Ambia basi wakati wangu bado. Akauliza kama maswali matano hivi au sita, ipo ipo. Lakini hivi sasa hivi vitu vimeanza kupotea taratibu taratibu. Kiumbe Masiha Dajjal wakati atakapokuja atakuja na baadhi ya mambo ya ajabu kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitueleza Huyu atatokea Amerika au atatokea China au ataibukia huku kwetu Tanzania? Hapana. Mtume akiwa pale Madina alisema kiumbe huyu atatokea mashariki. Ndio maana tunaitizama Irani kwa upande wa pili, east ya Saudia au ya Madina, nchi ya Madina mashariki yake Iraq, Iran pamoja na Syria. Hizi ndo pande hizo ambazo ameshukiwa kutokea, japo wanachuoni wanasema kudhihiri na kutokea kuna tofauti. Inawezekana akawa huku lakini akaibukia huku, lakini hasa Mtume alisema kati ya nchi hizi mbili, Syria na Iran, ataibuka katika mji wa Khurasan Asbahan, ambao hii inaandamana na mji wa Teheran, ndo atatokea kule kiumbe kama huyu. Na huyu Tamimu Dar kisa chake ndo ametueleza, alikwenda kule alimuona. Lakini pia atakapokuja katika ulimwengu atakuja na mambo mabaya sana. Cha kwanza kabisa atakuja kutia fitna. Mwajua kiumbe Masihi Dajjal tunachoogopa sisi ni fitna. Mitume waliopita wote imebainika katika vitabu, huyu atakuja zama za mwisho kabisa, tena zama zetu sisi, lakini kwa ule utisho wake, ule ubabaifu wake ule, basi kila nabii alikuwa akitoa hotuba kamili, anawatahadharisha watu wake. Mimi na wewe, kwa nini tusiizungumze hii hotuba? Ndiyo maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingi amesema, la tada'anna, usithubutu kuacha hata kwa bahati mbaya. Ukishakaa tashahudi katika sala yako, kisha ukamsalia Mtume kabla hujatoa salamu, Mtume alikuwa akiomba dua hii, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min fitnati al-layli wan nahar wa min fitnati al-mahya wa mamati, lakini wa min fitnati al-masiha dajjal. Hii dua Mtume alikuwa akiomba na ilionekana alitusisitiza sana kwa mtihani kama huu, alituogopesha sana kwa jaribio kama hili, akasema huu ni mtihani. Kwani mtihani wake ni nini? Mtihani wake ni kama ifuatavyo. Kiumbe huyu atakapokuja kudhihiri siku hiyo, dunia itakuwa imeingia kwenye ukame. Ndio maana nikasema mwenzenu mimi kupitia hadithi kama hizi, ilivyokuja corona, nilivyoona watu wa Kenya wanapigwa mpaka virungu na polisi ili wakae lockdown. Unajua sheria za Kiislamu zina mambo, ikileta amri, ikileta katazo la kitu, ikileta nahi, inaleta na mbadala wake. Ilikuwa tumekatazwa kunywa ulevi, lakini tukaruhusiwa tunywe maji. Tukakatazwa uchafu, uzinifu, tukaruhusiwa tupate kuoa. Inaleta na mbadala. Sasa unakuta baadhi ya nchi ziliwaweka watu lockdown, kaa ndani ili usije ukapatwa na korona ukaambukiza watu. Ni jambo zuri, utamweka ndani kwa korona, lakini utamuua na njaa huyo, kwa sababu kuna mwingine hapati, ni mdakatonge mpaka atoke. Niliona hapa ni dalili ya hatari sana. Nikasema dunia, watu wote tukiingia ndani kwa ajili ya korona, sio ndo ataibuka yule Masihi Dajjal? Alhamdulillah, lile dude likaondoka, tukatoka tena. Hivi sasa vimeanza hivi vita, hivi vita mnavyoviona, kwa sababu ya vita hivi tu, na nyie mnaona kuna watoto, kuna wazee, kuna watu wazima wameshaanza kufa na njaa sana Sudan, Palestina wamekufa njaa sana. Ili janga likitrendi dunia nzima, basi dunia nzima yote itakumbwa na janga kama hili. Hichi kipindi ambacho mambo yamekuwa mazito, ndo huyo kiumbe anaibuka sasa. Atakapoibuka kiumbe huyu, atakuja na chakula chake, atakuja na maji yake, atakuja na rehma, atakuja na adhabu, atakuja na pepo, atakuja na moto. Mtume anasema huyu fitna sio fitna kwa watu, mpaka jamaadati, atafitinisha mpaka vile vitu ambavyo havisemi, atafitinisha mpaka wanyama. Atakuja kama hapa Mwananyamala, mnaswali vizuri, mnakula vizuri, anakuambieni niaminini kama mimi ni Mungu, ili nisikupeni ukame. Nyie mtamkataa, aleta ukame, fitna hiyo, watu mtaanza kufa na njaa.
Jua litawaka sana, mvua haitokuja, mazao hayaoti, mnakufa wote na njaa. Wanyama wataanza kufa na njaa, lakini si wanyama peke yake, mpaka wadudu, mpaka ardhi, mpaka vitu vya jamaadati vitaharibika kwa ukame. Lakini atafikia sehemu nyingine, kama unavyoona hali ya Palestina, kama unavyoona hali ya Sudani Kusini, hali iko ngumu taabani. Atawatokezea watu wakiwa wana njaa, wamezidiwa, na nyie mnawaona wenyewe wanavyotupostia, jamani, aina almuslimun, Waislamu mko wapi? Zikipigwa zile picha, vitoto vilivyokuwa hali mbaya kweli kweli, we mwenyewe unaanza kulia. Sasa atapita mfano wa hali kama hiyo, na tunavyoogopa njaa, semeni wenyewe. Atawaambia watu, niaminini kama mimi ni Mungu, alafu mkishaniamini nitaleta neema hapo. Watu kwa sababu ya njaa wataanza kumwamini. Unajua watasemaje? Wayasamaa famtiri, we mbingu unanisikia, leta mvua. Mtume anasema kwenye hutuba ya Ijumaa, fatumtirati sama, pale pale unaona mbingu inaleta mvua. Anaitizama ardhi, anainyoshea kidole, wa ya ardhi fakhruji kunuzak, toa madini, toa almasi, toa dhahabu, toa makaa ya mawe, toa kila neema. Ataotesha mimea, ataotesha mwindi, utakuwa na kuiva saa hiyo hiyo. Atawapa watu maisha ya utajiri. Angalia watu watakavyoghurika naye huyu Masihi Dajjal. Lakini hatari aliyokuwepo, ameitwa Dajjal kwa sababu ni muongo sana, kila kitu chake kipo kinyume kinyume. Mtume salama alisema hivi, maahu jannatuhu wa nar. Kwanza alitaja zile ishara zake, alafu nikuambie baadhi ya mambo haya mawili. Mtume alisema hivi, huyu anadai uungu, fahuwa shabun qawiyun, lakini ni kijana qataf, mwenye nguvu sana, ili jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, qasir, ni mtu mfupi. Lakini jambo la tatu, khashinu ras, nywele zake kipilipili, ajla aljabha, bapa lake limekaa hivi kama yai. Lakini pia jasima, na kifua kikubwa, afu ameinama upande kwa ishara ya mtu mwenye nguvu sana. Lakini mwendo wake una alama, yani ana matege, wa ihda ainaihi mamsuha, alafu moja kati ya macho yake mawili, moja ni bovu. Yani Mtume katutahadharisha na katuonesha hizi alama, tukimuona tumjue kwamba rabbuna laisa bi'awara, huyu anaidai uungu, Mungu wetu sisi hawezi kuwa na aibu kama hizi matege. Tena akasema fahuwa aqimun la yulad, mtu mwenyewe atakuwa mgumba hata hazai. Sifa gani hizi mtu anayedai uungu? Na kati kati ya macho haya mawili ameandikwa silabi tatu za Kiarabu, kiaf, fa na ra, maana yake kafara, alokufuru. Mtume asema kila muumini mwenye imani ataweza kuona zile herufi na ataweza kusoma hata kama hajaenda madrasa. Katibun kana sawaan, anajua kusoma Kiarabu au hajui, kwa sababu ni muumini tu, Mungu atampa taufiki, atajua ameandikwa huyu bwana kafiri. Lakini wengine hawatojua mpaka akiuawa ndo yale maandishi yatadhihiri. Sasa huyu hapa Mtume akasema, mkimuona mtu mwenye sifa hizi mnazoziona hizi, akasema maahu jannatuhu wa nar, atakuwa na pepo yake, atakuwa na moto wake. Fa imma jannatuhu narullah wa naruhu jannatullah, lakini hiyo pepo yake ipo kinyume, ni moto wa Allah na moto wake ndio pepo ya Allah. Kwa hiyo Mtume akasema, nyie mtamkufuru, mumpinge ili akukamateni, akuingizeni motoni mwake. Kisha mkishaingia motoni mtakuwa mmeingia peponi kwa Allah. Msikubali kumtii, akikuingiza peponi umekwisha. Kisha Mtume akasema huyu bwana atakuwa na mito yake miwili. Hii mito yake miwili, mto wake